Sielewi, sielewi kabisa bwana mkubwa, sielewi, sielewi bwana mkubwa.
Uelewi?
Huyu bwana amenitoa Tanga kuleta kwake mimi, ananiambia je, ananiambia je, we, niko kwake sasa huku Kigamboni, Kigamboni amenitoa Makoe Tanga, Makoe ambaye ni huyu mume wake huyu, mume wake huyu kibibi huyu.
Okay, uko kwake. Wapi? Wapi? Kigamboni. Nani alikutoa Tanga? Makoe, ambaye ni nani? Mume wake. Kwa hiyo sasa hivi uko nyumbani kwake.
Niko kwake toka jana jamani, toka jana mtoto kakimbia, mtoto kakimbia nyumba,
Mtoto yupi huyu?
mtoto wake huyo amekimbia nyumba mtoto jamani.
Mtoto wake wa kumzaa.
Mtoto wake wa kumzaa ananiachia mimi chumbani lale, mtoto kakimbia, kakimbia bwana.
Wewe ulimfuata mtoto? Umelala kwenye chumba cha mtoto.
Nimelala kwenye chumba cha mtoto, nimelala kwenye chumba cha mtoto bwana mkubwa. Mimi hapa nimechoka kwa kweli, vitu vyangu vyote vimeharibika, vimeharibika na juta kweli.
Nani ameharibu?
Sielewi, sielewi kabisa bwana mkubwa, mimi nimechoka sana, nimechoka sana.
Uelewi. Bwana mkubwa wako ni nani? Bwana mkubwa wako ni nani?
Wakubwa wetu sisi wanakaga baharini, baharini huko ndio wanakokaga wakubwa wetu.
Ah. Ndo wanakaa baharini.
Ndio sisi ni wadogo wadogo tu.
Wewe ni mdogo mdogo tu.
Ndio, ndio bwana mkubwa ameniponza Makoe, ameniponza huyu
Mwite. Mwite haraka. Nyanyua huyo mtu asimame.
Makoe kwa kweli hatari.
Kwani alikuita kuja, alikuita ukafanye nini nyumbani kwake?
Ana mambo mengi sana, ana mambo mengi sana huyu bwana mkubwa.
Mambo gani? Nataka niyajue. Unanichelewesha, nataka niyajue hayo mambo.
Anataka utajiri kwanza, anataka utajiri huyu bwana Makoe, anataka utajiri sana, anahangaika na utajiri sana, utajiri wa majini.
Wewe Tina, usogea hapa.
Utajiri wetu sisi ni wa majini, una masharti sana.
Nani?
Utajiri
Liza mwanaye wa kwanza yuko hapa.
huyu Makoe anataka utajiri.
Unakumbuka kipindi fulani tulipomwambia huyu mume wake ndo anataka kumtoa kafara, watoto walibisha.
Ndiyo. Huyo huyo mkubwa ambaye alikimbia jana yule.
Sasa mganga amekuja kitandani kwake.
Eh, ni kweli amelala pale toka jana. Yule mtu akikimbia pale nyumbani amehama pale toka jana.
Anataka utajiri wetu sisi ni mgumu sana.
Yesu ni mzuri sana.
Utajiri wetu sisi ni mgumu. Utajiri wetu sisi ni mgumu wa masharti sana. Una masharti mengi sana, ni mengi sana.
Masharti gani? Masharti gani? Nitajie mojawapo.
Unaweza ukamua mamako mzazi, unaweza ukamua hata mke wako, mtoto wako wa kumzaa mwenyewe unaweza ukamuua, ndio upate utajiri wetu sisi. Hatutaki ovyo ovyo bure bure utajiri wetu, hatutaki ujinga huo. Sisi tunaua watu tutapata utajiri. Tunataka damu za watu sisi, nyama za watu tunakula sisi. Sasa yeye analeta mchezo kuja kunikamatisha mimi huku, ananining'iniza namna hii, na nini? Ananining'iniza na nini, ananing'iniza.
Wamenasa Holocaust.
Amenikosea, amenikosea, amenikosea sana, amenikosea sana huyu.
Mwite bosi wako, nataka kuongea naye. Wewe mtoto mdogo,
Tarararararararara.
bosi wako mwite. Umefika? Umefika? Tunataka lugha inayoeleweka. Umefika? Jini bahari. Eh? Umekuja na wajumbe wanakusindikiza. Muko chini ya ulinzi wote. Nataka lugha inayoeleweka na uwe na adabu. Unisikilize ninachosema.
Harabi, tunaongea Arabi.
Hali ya biti.
Harabiani, Harabiani.
Harabiani.
Ya, tunaongea Harabiani.
Harabiani. Usiende kwa spidi spidi.
Sisi kwetu ni Harabiani, Harabiani.
Harabiani ni wapi?
Harabu, Harabu ya.
Au Arabuni. Okay, sasa jina, nataka jina lako.
He. Hajina.
Si una jina?
Hajina sa.
Majina Saha.
Unaita Saha, mchezaji wa Liverpool
Saha. Saha.
ni Salah.
Saha.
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 Ah, jina lako ni Saha. We mchawi, jini, mganga, mshirikina.
Jini bahari.
Ah, ni jini bahari. Una vyeo? Una nyota ngapi?
Saba.
Una nyota 7. Na unavaa wapi hizo nyota zako?
Kule kule baharini wanakuja.
Kule kule.
Hapana.
Nikunyang'anye vyeo vyako.
Hapana bwana.
Kwa nini unamfuatilia huyu binti? Nani amekuruhusu uende nyumbani kwake?
Mewake ataka mali, mewake anataka mali sana.
Kwa hiyo sasa hivi anataka mumue nani?
Oh,
Unanichelewesha.
hakutimiza masharti yetu.
Aliharibu masharti.
Ndio.
Ulimpa masharti ya nini?
Muwe mke wake akifa, alafu akalale na mtoto wake.
Amue mke wake. Ah, huyo aliyekimbia.
Yeah, ndio atapata mali, atapata mali. Ndio masharti tulimpa hayo. Sasa hajatimiza, mambo yanaharibika tu, yanaharibika kila siku sasa. Toto kakimbia.
Mtoto kakimbia. Kwa hiyo mlitaka alipotoka kule chumbani ahamie kwa baba yake.
Ndio.
Ndio mlivyokuwa mnataka.
Mama yake angekufa.
Angekufa. Mtoto naye mmeshamuingiza kwenye chama.
Aliingia sasa hivi hatumwezi, sijui anaendaga wapi, hatujui. Mama yake anamchukuaga.
Mamake anamchukuaga. Anampelekaga wapi?
Hatujui anaendaga wapi, hatujui. Kule uvunguni kule kuna vitu kaweka weka, sijui ni nini vile.
Kaweka nini?
Vitu kama mawe chumbani kwake.
Kama mawe. Vina rangi gani?
Namna hiyo.
Nililala kule lakini sijaelewa vitu vyeupe
Usielewa. Vitu vyeupe.
uvunguni.
Nataka uondoke, unanichelewesha.
Mtoto wake anakimbia, amekimbia sasa. Kazi yetu imekuwa ngumu sana.
Unanisikia? Nataka uondoke. Umwachie mtoto wake na yeye mwenyewe apate kuwa huru kwa jina la Yesu.
Sasa sisi hatuwawezi hawa,
Kanyweni damu ya mume wake.
hatuwawezi, hatuwawezi, tumechoka, hatuwawezi kabisa.
Haraka twende. Mbio. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia kila kitu ulichoshikilia.
Acha, tunawaachia jamani, tunawaachia,
Uwezo wako unamalizika. Nguvu zako zinamalizika.
tunawaacha kabisa.
Kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo. Twende chini. Twende chini. Kwa jina la Yesu Kristo. Afungu na ukae kimya. Mungu anaweza akakuletea neema alafu ukaipiga teke hiyo neema.
Ni kweli kabisa Baba.
Na ukishaipiga teke wengine wataipokea, wataikumbatia na watasonga mbele.
Amina.
Watu wa Tegeta, neema hii mkiiachia inaondoka.
Yeah.